Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu, amma ba'd. Ustadh Muhammad, huku kupewa fanya hichi ni ishara kwamba unapewa sasa kijiti kutoka kwa waliokimbiza, wamefikisha hapa sasa na wewe anza. Tunakutoa wasiwasi kabisa kwamba sasa tunasema na wewe anza. Ndivyo wanavyopewagwa na ndivyo tulivyopewa tu, na tuna haki ya kusema lam nakhaf, ninukuu maneno yule bwana mkubwa, lam nakhaf ba'daka dhalala wafina warith nuri hadiyakal ulama. Hatuogopi kwamba tena upotevu utakuja, ili hali tunao warithi waliorithi nuru ya mwongozo wako wewe Mtume Muhammad. Maulama sasa ile ni ya yule ya kwetu, lam nakhaf baadana ya kwetu. Hatuogopi sasa si tukiondoka, madamu kina Muhammad na mfano wa Muhammad madamu wapo. Mwenyezi Mungu awape nguvu watoto wetu. Unajua katika msikiti hawawi maimamu wawili siku zote, mwalimu imamu si moja. Imamu wa kikao hichi ni Sheikh Shabani, ndio hakika, na anastahili kuwa imamu kwa sifa zote zinazostahili mtu kuwa imamu. Kwanza katika kuchagua imamu, hata umri unaangaliwa, lakini elimu inaangaliwa, lakini mtu aliyohamia ni nani? Ameanza dini kati yetu sisi na yeye nani? Yeye ni zaidi, sio? Kwa hiyo yeye kila kitu, elimu yake, kila kitu. Lakini kabla sijamwachia imamu wetu, mimi nikimu swala, nijifanye kama mtu anakimu swala, maana haingii kiblani mpaka kukimia swala. Mwalimu, umezungumza maneno mazuri ya Sayyidina Ali bin Abi Talib kwamba namna gani walivyokuwa wanampenda Mtume. Neno la mwisho akasema walikuwa wanampenda kuliko maji yaliyowekwa kwenye friji, alafu ana kiu yale wakayanywa, ile ni kidogo kuliko kiu chao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio huyu naye akasema, ndio hao wenye kiu kama hao masahaba na waliofuata wanachuoni kina Sayyidina Jafari, Allahumma salli, wenye kitabu ambacho tunakisoma mara nyingi na mfano wa hicho. Ndio yule bwana akasema, linafsika khussa adhkara. Niseme maelezo tu kwamba nafsi yako itengenezee mazingira ya kufanya dhikri. Ndio hizi ndio mazingira tulitengenezea nafsi zetu, wameanzisha maisha zetu kwamba tuwe tunafanya hivi, tupatie nafsi zetu zipate kufanya dhikri. Akasema watir maa kulli mantara, soma maulidi pamoja na waliosoma. Ndio tafsiri yangu Sheikh. Watir maa kulli mantara, soma maulidi pamoja na Jafar Barzanji na mfano wa hao, japokuwa kuna watu wanamtukana na vitabu kupasuliwa. Baba Shekhe, soma maulidi na waliosoma na waliotengeneza, alafu wasom an kulli maasiya, funga, tia saumu, epukana na maasi yoyote. Ukiwa hivi tu, asante, jazakallah. Ukiwa hivi takun fi dhikri tayyara. Shekhe, tulikuwa tumeambiwa wakati mmoja mashekhe wa kwetu kule, Sheikh Salim Madaba, wakati wake wanafunzi wake, muridi wake, kuna siku walimuona katika hilka zao zile akidhikirisha yeye. Kwa kawaida alikuwa katikati, murshid huwa katikati, sio? Basi wanadhikiri, wakati mwingine wanaona miguu iko juu juu tu, yani haikanyagi chini. Dhikri. Tusidanganywe Tukasitishwa faida kama hizi, watu wakatuambia ati haifai. Kama kuna kitu ambacho hakifai, vizuri ni kuleta kinachofaa basi, alafu tuondoe kisichofaa. Mbona hawajakileta? Allahumma Imamu, mimi nimekimswala. Karibu ndugu yangu, rafiki yangu, mpenzi wangu kwenye hafla hii, inshallah tunakusubiri mno.